Niliwaambia mlete mababa zenu. Hii mambo hapa kubishana bishana sisi hatutaki. Tutafundisha hapa mada. Tutafundisha hapa mada leo inshallah. Mada yenyewe nafikiri leo tutafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetabiriwa katika Biblia. Katika Biblia akatabiriwa, katika Taurati akatabiriwa, katika Zaburi na katika Injili. Kwa hivyo inshallah leo na masidi zipo, kwa hivyo tutapeleka microphone kwa mwenyekiti inshallah, atatutambulisha baada hiyo ya mwenyekiti. Basi atakuja huko baada ya kututambulisha na yeye mwenyewe ajitambulishe. Basi alhamdulillah ni mzee wetu wa kazi, basi inshallah, alafu tutaendelea na dawa. Na kama Mkristo yote yuko hapa, yeyote awe mfagiaji wa kanisa, awe babu, awe buruda, awe nani, kama ana swali meza hiyo, peleka vitabu kule Sheikh Kitabu. Haya inshallah. Nafikiri mwenyekiti tutakwenda pande hiyo inshallah, alafu tutaendelea.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametupa uwezo wa kukutana tena siku ya leo, si kwa ajili ya mambo yoyote mengine isipokuwa ni kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna shida. Hamna shida. Sheikh Ibrahim anasema hii Kiswahili si hapa, Kiswahili ya Wasebwe. Tunajaribu, tunajitahidi kidogo insha Allah Taala. Huko Kampala tunatumiaga sana lugha kama mbili, Kiingereza na Kiganda hasa hasa, lakini Kiswahili pia tunajaribu kidogo insha Allah Taala. Kwa majina mimi mwenyewe tunajitambulisha kwanza, alafu ndio tunaendelea na mada. Mimi mwenyewe naitwa Al-Akhi Sheikh Taha Seguja kutoka Kampala. Mwalimu mwingine hapa anaitwa Al-Haji Ali Kitonga ni kutoka Nairobi. Ustadh Maulana ako wapi? Kutoka Zanzibar. Njoo usalimie watu bana. Mashaallah. Hapo hata kule hata hapa. Hapa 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 kule hamna shida. Nenda pale. Hapo hapo tu. Ndio.
أحييكم بتحية الإسلام والإيمان، تحية مباركة من عند الله عز وجل، وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-akhi Ali Kitonga, nenda kusalimia watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapi Ustaz Mazinga? Ako wapi?
Ustadh Mazinge wapi haya kope inshallah. Al-akh Mazinge pia atawasalamia insha Allah taala. Tumeshirikiana kwa pamoja kufanya muhadhara na kuendesha hii kazi ya dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Atawasalamia na yeye kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mdiru amiri wetu aliyotuongoza sisi kufika hapa anaitwa al-akhi Sheikh Ibrahim Abdullahi, pia atakuja kuwasalimia. Tumefanya na yeye mihadhara kwa sehemu mbalimbali, tulikuwa na yeye sehemu ya Uganda, kwa na yeye sehemu ya Tanzania, tukaingia Burundi, tukaingia Rwanda, tukaingia Kongo, kwa South Africa huko tukaingia tena mpaka ndani huko, kuingia Zambia, Malawi, ile nchi karibu na South Africa inaitwaje? Botswana na South Africa pamoja inshallah. Al-Akh Sheikh Ibrahim Abdullah pia atawasalamia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Neno kwa wasalimia watu Sheikh Ibrahim Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na siku ya leo ndio watatolea mada kwa dakika kama 30 hivi insha Allah taala. Asri saa ngapi? Salatu asri saa ngapi? Asri inshallah. Ndio katoe mada kuanzia saa hii mpaka salatu al-asr insha Allah taala. Sheikh Ibrahim Abdullahi ndio atakuja toa mada siku ya leo insha Allah taala, kutabiri Nabiyuna Muhammadi sallallahu alayhi wasallama biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Aya, ndugu zetu mwenye wako wamekalia hiyo tenti. Hiyo tenti nimeambiwa kwamba imepeana kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo Muislamu kuja pande ile, Wakristo wote watakaa katika hiyo tenti insha Allah taala biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Msomaji ako pale. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah almunfarid alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah الغني عما سواه المفتقر إليه كلما هدى. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلوات عليه وبارك على آله وصحابه ومن نصره ووالاه. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على مالي وأهلي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير أسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي افتتحت وبالله توكلت، لا قوة إلا بالله. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu al-Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika leo tutazama kidogo ili tuweze kutazama maandiko Ambayo yanayomtabiri na kumtaja Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wengi wanampinga na wengi walikuwa wakimpinga zama zake na wakamkataa, na wengine kwa saizi wanampinga na wanamkataa ya kwamba yeye siye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wataendelea kumpinga na kumkataa wengi miongoni mwa wanadamu, wale ambao hawajakubali maandiko ya Mwenyezi Mungu na kumkubali Mungu kuwa kweli Mungu ndiye muumbaji na akamtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatueleza katika kitabu cha Qur'an katika sura ya 13, yani suratul Ra'd, Allah akawapa jina wale ambao wanampinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akawapa jina. Jina gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wale ambao wanasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume? Qur'ani 13 suratul Ra'd aya 43. Mwenyezi Mungu anasema baba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan, na wanasema waliokufuru. Kwa hivyo hapa wamepewa jina wanaompinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni makafiri. Sio sisi tumesema, ni hiyo Qur'ani imesema. Sasa wewe ukitakasirika, usikasirike na mimi, wewe kasirika na hiyo Qur'ani. Mungu anasema ukimpinga Nabii Muhammad si mtume, wewe kafiri mara moja. Saa hizo hizo tu. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan. Aya inaendelea. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ambao mimi nimesema ni makafiri kwa sababu ya kukupinga wewe, waambiwe nini? Qul, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba shahidi yake Nabii Muhammad kuwa ni mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu soma aya Qur'ani 13 aya 43.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Subiri. Qul kafa billahi shahidan. Sema wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri kutoka kwa Allah kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wewe Nabii Muhammad kuwa ni mtume. Mimi Allah, mimi Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, niliyoumba wanadamu wote, niliyoumba kila kitu, ndiyo shahidi yako. Kwa hivyo shahidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazama katika hii aya ili tuweze kuifafanua moja baada ya lingine. Soma, maliza aya.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Wale ambao wana elimu ya kitabu anajua ya kwamba yeye ni shahidi ya Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa Allah. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote anasema, you know, Muhammad is not a prophet, then remember that man has no knowledge. He's illiterate. We should take him back to class so that he knows the knowledge of Allah. Ukiona mtu yeyote anasema wewe Muhammad si mtume, kwanza Allah akasema huyo ni kafiri. Jambo la pili, hana elimu ya kitabu. Akisema Nabii Muhammad si mtume. Kwa hivyo ukiona hata mapasta wa masabato kina nani wanakuja wanasema Muhammad si mtume bana, utashangaa, utacheka sana na mambo hayo. Yani wewe ndio tunakuona uelewi chochote. Mungu kashakutabiri na Mungu kashakusema, mambo iko game short. Mungu anasema wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan. Sema ewe Mwenyezi Mungu anasema una wanaosema kwanza wewe Muhammad si mtume, jua huyo kwanza ni kafiri, jina ashapewa automatic. La pili, qul, sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ndiyo kuwa shahidi yake. Kwa hivyo ule ambaye anajua Wasallam kuwa ni mtume, amemweka Mungu kuwa shahidi wa Nabii Muhammad. Na yule ambaye atajua ya kwamba Muhammad si mtume, amemweka shetani kuwa shahidi yake, because the opposite of Allah is shaitan. Na mwenye ilmu ya kitabu, kitabu gani? Kila aliyeisoma nini hiyo?
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
kaziona habari za Nabii Muhammad humo.
sallallahu alaihi wasallam, ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mungu katika hii aya Mungu anasema we Muhammad kuwa ni mtume, qul kafa billahi shahidan, Mungu ni shahidi. Shahidi wa pili mwenye ilmu ya kitabu. Shahidi wa tatu ni wenye kusoma Taurati na Injili na wenye kupewa. Taurati ikapewa nani? Musa. Kwa hivyo Musa ni shahidi ya kuwa Nabii Muhammad ni mtume. Shahidi mwingine nani? Kila aliyesoma Injili, yani hii Injili ya Isa, hii Injili ya Isa, yeyote aliyesoma Injili ya Yesu ni shahidi kwa hakika, kwa usahihi, bila wivu, bila chuki, atajua kwamba kweli huyu Nabii Muhammad ni mtume wa Allah jalla jalaluhu. Sasa kwa nini Mungu awe shahidi? Mungu ametuwekea wazi. Fungua Qur'ani sura ya 3 aya 81. Tunakwenda mada pole pole kwa taratibu. Wewe ni azime masikio tu. Twende na wewe step by step.
381 Qur'ani.
Aha.
Mungu anasema 381.
Ndio babu.
Anasema nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii kuambia,
Subiri. Hapa Mwenyezi Mungu anatukumbusha sisi Waislamu kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi. Remember when God took a covenant from the prophets. Kumbuka wakati Mungu alichukua ahadi kwa manabii kuanzia Adam mpaka Isa alayhi salam. Manabii wote Mungu alichukua ahadi kwao. Ahadi gani? Na kila siku wanaimba ahadi ya Mungu haivunjiki milele, lakini ikikuja kwa hapa basi inavunjika. Maliza aya.
nikiisha kupeni kitabu na hikma,
Mungu anaambia manabii, nikisha kukupatieni kitabu na tena nikupe hikma.
kisha akakujieni mtume msadikishaji wa yale yaliyokuwa pamoja nanyi,
Subiri. The phrase used here is when he will come, time to come. Lugha hiyo ya Kiswahili nafikiri. Atakapokuja mtume, atakapokuja mtume anayesadikisha mliokuwa nayo kwa jumla. Lugha hii tunaelewana? Lugha tunaelewana? Alhamdulillah, Mungu amenileta Mombasa, naongea lugha ya Kiswahili kiboko sasa. Atakapokuja nabii msadikishaji wa yale mliokuwa nayo. Kwa hivyo hao manabii wote waliokuwa naye, atakuja msadikishaji wa hiyo mambo yao. Nakuja kuchambua polepole, anasadikisha hizo waliokuwa naye ni nini. Mungu anachukua ahadi kwa manabii kuanzia Adam mpaka Isa alayhi salam, anawaambia sikizeni ahadi yangu, atakapokuja nabii atakayesadikisha mliokuwa nayo. When there will rise a prophet that will come to fulfill what you had. Proper English. I'm a standard 2 dropout, but sometimes I can speak English. Understand me better. Maliza aya.
ni juu yenu kumwamini
Kwanza ni juu yenu nyinyi manabii kumwamini huyo mtume. Hii Qur'ani, kwa nini tunapiga gitaa tu? Lazima tusome tuelewe ili tufahamu. Maliza aya.
na kumsaidia.
Na kumsaidia huyo Na huyo mtume bado hajakuja. How will they help this prophet that will come to fulfill what they have? And yet he has not arrived. Watamsaidia vipi huyu mtume ambaye hajakuja bado? Msaada gani watampa? Is to proclaim his advent. Ni kutangaza kuja kwake. Adhana. Ni kumsaidia kwa kumtangaza. Maliza.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Hapa Mungu anaongea na manabii wote, Adam mpaka Isa mpaka Yesu, mnayodai ni Mungu na mtoto wa Mungu. Maliza.
je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Je, Mungu anawauliza manabii wote kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad, anawauliza nyinyi mumekubali kushika maagizo yangu hayo ya kwamba mimi nitaleta mtume atakayesadikisha mambo yenu? Ndio Mungu anasema ukimkataa huyu mtume na ahadi ilichukuliwa na manabii, wewe unakuwa kafiri. Maliza aya.
Wakasema,
Wakasema manabii kuanzia Adam mpaka Yesu,
tumekubali.
sisi tumekubali ya Allah.
Akasema,
Mwenyezi Mungu akasema kuwaambia manabii,
basi shuhudieni,
basi shuhudieni
na mimi ni pamoja nanyi katika ushahidi.
na mimi Allah ni pamoja nanyi katika ushahidi ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wangu. Ndio Mungu anamwambia Muhammad, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul amri kafa billahi shahidan. Mungu ndiye shahidi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan. Mambo iko game short, open and clear. If you're blind, be blind then. Hapo ndipo anakuwa shahidi. Jambo la pili katika ile aya, kila aliyesoma Taurati iliyokuwa sahihi amepata habari za Nabii Muhammad. Hebu tuzame katika hii Taurati. Hii Taurati inasemaje kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipe Kumbukumbu la Taurati 18:18. Nisikizeni mapasta vizuri kabisa.
18:18 kitabu cha Taurati ya Nabii Musa inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Aha, ndio. Aha. Subiri. Hapa lazima tuelewe na kufahamu. We should understand and reason. Mimi Mungu nitakuondokeshia nabii. Angalia maneno yanayosema na Mwenyezi Mungu. Step by step. Mungu anasema mimi nitakuondokeshea, mimi nitawaondokeshea nabii. Kwanza nabii mfano wako wewe Musa. Kwa hivyo huyo nabii atakuwa mfano wa Musa katika utume aliopewa. Sio habari ya nyumbani, not domestic affairs. Mwingine atasoma iandiko anakuambia, unajua Musa alikuwa na bibi, Muhammad alikuwa na bibi, Yesu alikuwa hana bibi. Musa ana mtoto, Yesu hana mtoto, Muhammad ana mtoto. Na these are domestic affairs. Hii ni mambo ya kinyumbani. We should speak about the prophecy. Tuongee habari ya unabii. Mimi nitaondokesha nabii mfano wako wewe Musa. Kwa hivyo huyo nabii ile shida atapata katika unabii wake na matatizo atapata katika unabii wake, ndio huyo nabii atapata. Ndio Mungu akatuwekea wazi katika Qur'an, katika Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, andiko 78,116, chapter 1816, vitabu 66, hakuna andiko hata moja. Mungu anasema katika Biblia, nimemleta Yesu kuwa kama Musa. Hakuna. Qur'ani is the answer, is giving you the answer. If you ask a tomato, get a tomato. We can never give you an onion. Qur'ani 73:18, Suratul Muzammil.
73:18 Qur'ani.
Shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasul.
Mungu ako wazi, mbona tunarukaruka? Fanya haraka haraka kwa sababu muda naona swala itakuwa karibu.
73:18 inasema
Ndiyo baba,
Bismillahirrahmanirrahim.
73:15.
Inasema hakika sisi tumekuleteeni mtume aliye shahidi juu yenu
Ndiyo, hakika Mwenyezi Mungu anasema nimekuleteeni mtume. Mungu anasema aliyekuwa shahidi juu yenu, shahidan alaykum, shahidi juu yenu nyinyi Waislamu. Huyu mtume kwa nini yakuwa shahidi juu yetu? Kumbuka Mungu alichukua ahadi katika mitume, akawaambia mitume, mimi ni pamoja na nyinyi katika mashahidi. Angalia maneno hapo, yaani maneno zinaingiana ngang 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 ngang, kama unashona sharani na nguo unapitisha kanzu tu hapa inaingiana tu, ikitoka inatoka smart kabisa, nothing less nothing more, fits you like a fiddle. Shahidi juu yenu. Maliza aya.
kama tulivyompeleka mtume wa Firauni.
Kama vile tulivyompeleka mtume kwa Firaun. Subiri sasa, mtume akapelekwa kwa Firaun. Nani huyo? Musa. Mungu anasema nimekuleteeni mtume kama same equal. Hakuna andiko inasema nimelete mtume kama Musa Yesu, hakuna. Kwa nini Mungu alete mtume kwetu sisi katika hii umma kama alivyopelekea Musa? Hata hawa mapasta ni ummatul Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu hawa wamekufuru, kwa hivyo hawa wakakataa, ndio Mungu akaleta mtume. Mtume gani? Nabii Muhammad. Kwa nini Mungu anasema nitaondokesha nabii katika Kumbukumbu la Taurati, Biblia, mtume kama wewe Musa? Kwa sababu gani? Na Mungu anasema ameleta mtume juu yetu kama vile alipelekea Firaun mtume. Hata hawa ni ummatul Muhammad. Ndio Mungu anasema hawa makafiri hawa, Nabii Muhammad, mimi nimekuleta pia kwao. Hawa ni umma wako. Hawa makafiri ni kama makafiri wa Musa. Qurani 3:11. Vipi mzee?
3:11 Qurani
Ndio wakaletewa mtume wakakataa.
3:11.
Mimi sikukuita kafiri bwana. Utakasirika kasirika na Quran. Don't be angry with me. For me, even we can go in that hotel and drink chai pamoja, tea, we take tea, coffee, we laugh, we talk, no problem. Lakini ukitaka kujamu, we jamu na hiyo. Ukitaka kuweka blue band, kazi kwako. 3:11.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Kwa nini waitwa kafiri? Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Automatic. Yani nakwambia hii maneno zinaingiana hapa kwa hapa. Tunaelewana Waislamu eh? Kiswahili yangu wangapi wanaelewa? Hebu niwekee mkono. Mnanielewa? Weka chini. Unajua Kiswahili ni balaa. Kabla sijajua Kiswahili nilikuwa namwambia yule dada yangu anipikie chai. Naambia wewe kuja hapa, bahari yake hapa. Wewe kuja piga chai, weka chai kila kitu, weka ana hapa, weka majani, alafu weka stove juu ya chai, chai inachemka. Soma sasa kwanza.
Takbir. Ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na mwendo wa hao makafiri wa wakati wa Musa. Ndio Mungu akaleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii kama Musa, utume wa Musa kama utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumzi juu habari ya Yesu kazaa, sijui Yesu hakuzaa kuoa, Muhammad kaoa, Shida aliyopata Musa, Musa alitolewa katika nchi ya Misri akitaka kuuawa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa katika nchi ya Maka akitaka kuuawa. Yesu kule Gethsemane alipokuja majamaa akatoka nje akauliza, ni mimi ndio mnanitafuta majamaa? Katika Yohana. Lakini Nabii Muhammad kakimbia, Musa kakimbia. Baada ya wao kukimbia walipata tabu, adui waliofuata. Abubakar na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliingia katika pango. Baada ya kuingia katika pango, adui wakataka kuja kuwamaliza. Mungu akawanusuru kwa kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Abubakar, usijali, hakika Mungu yuko pamoja nasi. Musa akamwambia Yoshua bin Nun pale pale Katika mto Sham, Yoshua bin Nun, sijali, Mungu yuko pamoja nasi. Yesu analia huko, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Huyu ndio kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe? Qur'ani 9:40.
9:40.